Sasa ni waalike waombolezaji pamoja na familia kwa ajili ya sala hapa kaburini. Wale ambao tumevalia kofia
Yako Mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Nao uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanao sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tuna
maelezo kutoka.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, kama unavyoona hivyo ni bibi yetu Elizabeth Mallya anaingizwa kaburini, yani nyumbani kwake Mwerere, pumzikoni kwake Mwerere. Basi hivyo ndivyo namna inavyoandaliwa mwili utakavyoingizwa ndani ya kaburi hili. Hapo ndipo safari yake ya mwisho na safari yake ya milele, ndipo hapo atakapopumzishwa. Ehe, ndivyo unavyoona teknolojia hii ya kumshusha bibi yetu inaendelea. Hivyo bibi anashushwa, familia inaendelea kumlilia hapa. Bibi akienda kumzika kama unavyoona, hawa ni wanafamilia.
Mwokozi nipanake mbele hapo ukachomwa ukaewa hewa zako nguvu ntakupenda.
Tunaomba mpate nafasi ya kuja kuweka udongo na wenza wenu. Watoto wote tafadhali, mkiongozwa na Chanuo Pauli Kyala na wenza wenu. Sogezee pale juu. Niombe niwalike mama wakubwa pamoja na mama wadogo na wenza wenu. Tutakwenda kumwalika kaka wa bibi yetu mpendwa pale alipo na mwenza wake. Tunaomba apate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwalike mashangazi, wajomba pia na wenyewe wapate nafasi hiyo na wenza wao kama yupo au mwakilishi. Mjukuu mmoja wa kiume Asma, tunaomba Isa Asma tafadhali, Kusea tafadhali, tunaomba nanyi mpate nafasi hiyo ya mwakilishi mmoja kuweka udongo. Wakwe naomba aweze kuweka udongo. Mwenyekiti wa ukoo wa kina Mallya tunaomba aweke udongo kwenye hapo, sio kwa makusudi wala sio kwa
Hapo Faza Maendeleo ndo huko kwao, John Maendeleo. Mimi ndo amenipokea kwenye utume ile kipindi hicho.
Wakati wanapoweka, niombe niwalike mama wakubwa na mama wadogo na wenza wao.
Ila hapa ni wazi huduma.
Mama wakubwa pamoja na mama wadogo na wenza wao, niombe niwalike mashangazi. Baada ya mama mbatizo au mwakilishi, naomba niwalike wajomba. Wajomba,
Kichwa kinaniuma na ile jua na usingizi sijalala.
baada ya wajomba, naomba niwalike wasimamizi wa ndoa tafadhali.
Ngoja tutamwambia.
Baada ya ndoa tutakwenda kualika wajukuu wote wa kiume na wa kike. Tunaomba mpate nafasi ya kwenda kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Mpendwa wetu. Wakati wanapokwenda wajukuu, nitakwenda kualika vitukuu wote. Vitukuu wote tunaomba mpate nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe niwalike wajomba kutoka Dakao kwa kina Mafuru wakiongozwa na Isa Asumani. Wajomba kutoka Dakao kwa kina Mafuru wakiongozwa na Isa Asumani, tunaomba mpate nafasi hiyo. Mjomba kutoka Uchao au mwakilishi wake. Wakwe kutoka Kahama ukoo wa kina Kusaya. Wakwe kutoka Kahama ukoo wa kina Kusaya, tafadhali tunaomba mpate nafasi hiyo ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Wakwe zake Joseph Paul,
Nenda.
wakwe zake Beda Paul wakiongozwa na Edward Kikoro. Wakwe zake Bartolomeo Paul, tunaomba wapate nafasi hiyo ya kwenda kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Wakwe wa Feliciano Fota litakwenda kuongozwa na Matei Stefan. Boma la Mbero litakwenda kuongozwa na Pius Peter, tunaomba waweze kupata nafasi hiyo. Boma la kina Mwacha litakwenda kuongozwa na Fabian Malikia, tunaomba mpate nafasi hiyo pia. Boma la Masawe litakwenda kuongozwa na nafasi hiyo. Boma la Soka litakwenda kuongozwa na Alois Mzee. Nafasi hiyo na kula alikotoka mama yetu tunaomba.